Eneo ambalo unaona mzigo nao ni lipi? Hata kwenye maisha ya kawaida, mzigo ulioko ndani unaweza kukusaidia kutoa uelekeo wa kimungu ndani. Eneo ulio na mzigo nalo ni lipi? Angalia eneo ambalo una mzigo nalo. Mi wakati naenda kusoma chuo, pastor aliniambia hivi, mwanangu, wakati mimi nimeenda form 6, mimi nimeanza kufundisha niko mdogo. Nimeanza kufundisha mapema mno. At the moment nimemaliza form 4, nilibakizwa shuleni. Yaani nimemaliza form 4, niliambia wewe sasa hautaenda nyumbani. Nilikuwa nasoma private moja. Mkurugenzi aliniita akaniambia, sasa wewe hautaondoka hapa. Utabaki hapo unafundisha. Nikapewa nyumba ya walimu, yaani nimekuwa uniform. Nikapewa nyumba kaka. Enzi hizo walimu sio wengi. Walimu wa form 6 yani hao ndo walikuwa ni walimu hatari. Kwa hiyo nimemaliza form 4, akaniambia siku namaliza mtihani wa mwisho nikaitwa ofisini nikaambiwa wewe hautaenda nyumbani. Utabaki hapa. Paki mizigo yako peleka nyumbani. Mimi nyumbani kwetu na shule kwetu ilikuwa ni karibu. Unajua ile namba 11. Namba 11 ni wale ambao mkifunga shule unatembea kwa miguu mpaka nyumbani. Wengine wanapanda magari, unaona mabasi yanakuja, hisi zinabeba. Tukiwa tukifunga shule hisi zinakuja, basi watu wanajaa hivi mtaa. Sisi wengine namba 11 unapita chocho nyuma ya mabweni unatembea fast huko nyumbani. Kwa tunaitwa namba 11. Namba 11. Unaweka miguu, si miguu miwili 11. Natembea mpaka nyumbani. Nikaambiwa paki mizigo yako peleka nyumbani, rudi hapa kesho anza kazi. Kwa mimi naenda kufunga kaajiriwa pale shuleni. Nikaanza kufundisha, kapewa nyumba, kapewa na hela. Nikaanza kufundisha physics na hesabu. Kwa kafundisha, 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 kafundisha mpaka matokeo yamekuja. Hamna kitu kibaya kigumu kama kumaliza shule ukabakiza pale kufundisha, matokeo yakaja. Tumbo joto. Tukiwa advance, kuna mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha maliza form 6. Tunamuita mwalimu physics. Anakata physics ubaoni zinatembea vibaya mno. Si projected motion mechanics nini, anakata mno physics zile. Alafu matokeo yakaja form 6. Jina lake tunalijua. Tukayatafuta, alikuwa na E ya physics. Aliacha kufundisha. E A B C D E. Ah, tukasema huyu hapa. Kama yeye amepata E, sisi tutapata nini? Kama mwalimu anayetufundisha amepata E, sisi tutapata nini? Baada ya hapo ndio tumejua na matokeo, Mwarabu akaondoka, hatukumwona tena. So mimi nimebakia pale nafundisha. Na matokeo yakaja, nipo. Mimi matokeo yanatoka kesho, leo nishayaona tayari. Hawezi amini. Yaani matokeo yanatoka kesho leo nishayaona tayari. Kwa usiku nikaona matokeo yametoka na nikaona na division 1 ya point 15. Alafu nikaona na A mbili ya kemia na hesabu. Kesho matokeo yametoka. Nilikuwa kanisani. Nakuja kuangalia haraka. Kweli na 1 lakini ya 14. Ile A ya hesabu ilibadilika ikawa B. Sema Mungu asante. Na ile ya kemia ilikuwa kwa matokeo yametoka kesho, mimi leo nishaona tayari nayo. So nimaliza kufundisha, kuna kitu naeleza, kuna kitu nataka nikueleze. Kwa nikaendelea kufundisha, nikamaliza, nikaenda chuo, nikaenda advance. Nimaliza advance, niko advance likizo narudi kufundisha. Nimaliza advance nikarudi, niko advance nikapigiwa simu na shule nyingine. Ya kati nimaliza akaniambia, mtumishi, tunasikia unamaliza. Na sisi tulimaliza mwezi wa 4, wa 5 sijui. Walikuwa wanamaliza mwezi wa pili, sisi tukahamishwa tukapelekwa mwezi wa 5. Kwa tusogezewa mbele muda kumaliza sisi. Tusoma muda mrefu advance. Okay. Kaambiwa tunakuhitaji uje, kama booking. Kaambia nipo. Tukamaliza tukaenda. Ile shule nilikosoma na nihitaji na shule nyingine na nihitaji. Kaambia msiwe na shida. Kazi zote nazitaka. Kwa zote nikachukua vibarua zote mbili. Kwa hiyo kukapewa na pikipiki. Shule moja ikanipa pikipiki. Sehemu nilikuwa na sehemu moja ndefu mno, bado mdogo.
1:30 mpaka saa 10 jioni, 12. Shule moja kama nyingine kama kule Nyakabindi. Kwa hiyo natoka shule hii na miaka pili nakimbia shule nafundisha. Yaani ndio maisha yangu hayo, nilikuwa siku mbili. Kwa muda wote niko barabarani. Huku physics na hesabu, huku physics basi kapiga hayo mambo. Kapiga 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 kusanya hela kweli. Nilikuwa nalipwa hela sura huko 150,000 huko 220,000. Kwa hiyo nilikuwa napata angalau laki kama 370 kipindi kile. Kwa hiyo nilikuwa na hela hatari. Yaani mjini nilikuwa vizuri na tamba. Mpaka kanisani nilikuwa kwenye kamati ya ujenzi ya kanisa, mwanafunzi mdogo. Nilikuwa kwenye kamati ya ujenzi ya kanisa. Bado mdogo. Pikipiki yangu hii niko nayo. Kifika jioni kanisani. Saa 11 isha iwasha. Shule. Bwana asifiwe. Naeleza kusudi. Wakati namaliza, wakati najiandaa kwenda chuo, Twende kaniambia, mwanangu, wewe mbona ni mwalimu tokea miaka yako yote na maisha yako yanaenda. Omba tu walimu. Walimu wa sayansi unalipa. Walimu wa sayansi una ajira, hautasumbuka na ajira. Kwa basi apply walimu physics na hesabu, na unajua kufundisha na una kibali cha kufundisha. Kamwambia asante baba. Ngoja nikaombe. Mimi sina mambo yako, ngoja nisikie mbingu zinasemaje. Kaambia ngoja kasikie mbingu. Kesho yake akanipigia, mwanangu umeomba? Kaambia basi sijaomba bado. Nasikia mbingu. Baadaye akanipigia, umeomba? Kaambia nimeomba. Mimi kitu nasikia ndani. Toka form 1 nataka kuwa engineer. Kwa naomba nikaombe engineer. Hakuelewa kabisa, lakini mimi ninachosikia na mzigo nacho ni engineer. Walimu nafanya natafuta hela. Sisemi walimu ni mbaya baba. Nilikuwa napitia na tafuta kibalo, lakini sina mzigo na huo walimu. Mimi natafuta mimi mzigo na uinjinia. Hapo nasikia nikipawaza hapo nasikia moyo unaenda kasi kidogo hapo hapo. Bwana asifiwe. Yaani nikiwaza hapo nasikia moyo kidogo kasi. Hapa ndipo penyewe ndo na mzigo napo. Huwa kwingine mimi hapana, sina mzigo napo. Sio eneo langu. Kawa apply engineer. Number 1 petroleum, number 2 petroleum, number 3 mining, number 4 telecom, number 5 civil. Okay, fine. Kachaguliwa mining. Nilipochaguliwa mining kaenda IB. Nikafikia dapo rafiki yake na brother. Nasubiria mikopo itoke. Maana kahela kenyewe ndo niliona kadumbuliza dumbuliza na kasaidia na nyumbani na mama, maisha yaende. Niko hoi. Unajua majina yanatoka, nina 10% ya mkopo. 130,000 kati ya milioni 1 na inabidi nipe milioni 1,270,000 jilipie mwenyewe. Sasa hii ni 130,000 au ni milioni 1 na laki tano? Kaona maisha yamekuwa magumu. Rafiki zangu niliosoma nao wali advance wamechagua walimu UD, mikopo 100%, 100. 100. Nijisikia vibaya mno. Lakini nikasema hata kama kafanya manyumba katafuta hela. Kapata hela. Nikajisajili. Bumu likaingia kalipa madeni. Tulikuwa tunasaini bumu likiingia unalipa madeni, unabaki sifuri. Unasubiri bumu lingine ikiingia, unajisajili semester, unalipa madeni, unabaki sifuri. Okay. Rafiki zangu wana 100% wakisaini, lakini mzigo wangu nasema ngoja wapate 100, mimi hainiumi. Nachosikia nahitaji hapa ndipo eneo langu, hapa hapa kwenye uhandisi, hapa hapa ndipo nahisi kama moyo wangu unavutiwa sana, hapa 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 ndio eneo langu hapa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa mtu hapa namsaidia wewe mzee ushuhuda. Tukaenda kwa pili mikopo. Kakimbia kwa dini ngapi na mimi. Nataka nipewe mkopo, nimesoma sayansi. Majina yakatoka simo. Tukapanga mstari kwa dini. Majina akatwambia twende loan board. Tukimbizana loan board. Si pale karibu Mwenge mpakani. Tukaenda mpakani. Tunatembea kwa miguu.
Mida nimetembea kwa miguu ya kutosha. Ndio maana nikienda Saida nataka nipande angalau Uber na Bolt. Nimetembea mno bwana. Tumeitembea mno dawa. Mabibo mlimani, mlimani kwa miguu. Hela hamna. Haya. Tukaenda mpakani wakatuambia hamna chochote, subiria. Nikarudi kwa dini hamna. Nakumbuka siku ile nilitoka kwa dini na hasira. Kaenda Chepo, tulikuwa tunaenda tunaita Gethsemane na maombi. Nikaenda kwenye ule mlima maombi Gethsemane, nikapiga magoti. Nikaanza kulia machozi, nikamwambia Mungu, kama ulileta mlimani kwa kusudi lako Mungu, sitaapili tena mkopo na nitasoma kama Mungu ishivyo. Tokea kwa siku ya pili tena nikaanza kuomba. Eneo lenye kusudi, kuna neema Mungu anaiachilia ya kusaidia kubeba. Eneo la wito, kuna Mungu anaachilia uwezesho, anaachilia neema kusaidia kubeba. Hata kama mambo ni magumu namna gani, kuna Mungu anaachilia msaada kusaidia kubeba. Hauta struggle sana. From there, I didn't struggle. Sikustruggle kabisa. It was very easy. Mwaka wa pili tukienda field tunalipwa 1.8 million, 1.08 million, karibia milioni moja na laki moja. Nikienda field nilikuwa nalipwa laki si elfu themanini per day. Kwa mpaka field ishe miezi miwili nalipwa milioni moja na point. Na kamata ile milioni moja nalipa ada. Ada nikilipa ada napata boom, boom naendesha maisha. I didn't struggle. Kamaliza. Haya, nimemaliza. What to do? Kazi yangu kwanza nilipata ni walimu. Walimu wamenifuatilia bwana. Nimeenda chuo nimekaa. Nimemaliza na ubiri nchini mjini, nimepigika sina hela. Siku moja nakumbuka mpaka nimeenda kuhubiri nimekosa nauli ya daladala. Gana. Kwa neno ya mkutano wa Injili Kibamba, nikapigiwa simu na mgana mmoja alikuwa ni mtaalamu wa shule fulani. Anambia wewe ni Wilson, nikamwambia, akaniambia kuna mtu ametupa namba yako ya simu tunakuhitaji. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya kufundisha. Walimu nimeukimbia mpaka sasa watu wamenifuata. So baada ya hapo kaenda kufundisha tena. Bwana sisi kuambia usome walimu. Wewe ni mwalimu, kaambia hapa natafuta maisha, lakini kuna kitu najua Mungu aliniumbia kwa hicho. Hicho ndicho nakitafuta bado. Unasema tunakwambia mwaka wa kwanza sipati chochote. Mwaka wa pili baba nilikuwa naamka saa 9 za usiku naingia darasani. Saa 10 nipo macho tayari. Mara nyingine watoto wanasinzia, hata kama wanasinzia nitakufundisha tu. Taelewa? Piga shule. Saa 9 unatoka, saa 12 jioni narudi saa 1 mpaka saa 4. Ratiba yangu ya kulala saa 4 mpaka saa 9 za usiku. Baada ya hapo nikufundisha. Baba, silikwambia nimekwambia hapana. Haya mama niambia mimi makini sio mwalimu, natafuta hela, mzigo wangu upo. The time came, sijui ni walimu, unajua mimi wakati naacha walimu na kuwa engineer, niliandika barua kujiuzulu ya kuacha kazi. Na wakati naandika ile barua niwaambia naacha kazi. Nimepata kazi ya professional yangu. Ndio sababu naacha kazi. Sijapata kazi yoyote. Hauelewi wewe. Mbona hela tunakwambia sijapata kazi hapo. Nikaresign. Yule mzungu na headmaster mmoja wa Australia mzungu, nikatema ile barua ya kuresign. Ilikuwa ni Jumaa, nikamwambia Jumapili naondoka. Akaniambia, can you please wait for a little bit? Nikamwambia, no, no, no sir, I'm leaving. Nimepata kazi ya kitu nilisomea, nimechoka chana. Sure, nikamwambia sure. Nikatema ile barua ya kuresign, nikaondoka haraka. Sijapata kazi. Hiyo kazi nilisomea sijapata. Baada ya hapo kazi iliyokuja ni ya walimu tena. Kama miezi miwili nikafundisha tena. Kama mwezi mmoja nikafundisha, mwezi mmoja tu. Nikiwa nafundisha mwezi mmoja nika apply kazi. Wakanipigia simu, tunasikia bado unafundisha sehemu fulani. Nikamwambia, nilimwambia ni nani?
Tunasikia unafundisha Geita, nikamwambia niwaambie ni nani? Kweli within kama mwezi mmoja mbili I made an interview. Haraka haraka. Interview ya kuandika nikapata. Haraka haraka kuongea nikapata. Haraka haraka kazi nikapata. Haraka haraka nikaenda Dodoma nikachukua barua ya ajira. Kapita Bukoba tena pale shule. Simeniambia nafundisha, naambia tulisikia unafundisha Geita, nikamwambia ndio nafundisha. Barua yangu ya ajira ndio hii hapa. Mimi ni mwalimu au ni engineer? Barua hii hapa ya ajira. Wakaiona kwa mdomo. Bwana asifiwe. Angalia una mzigo na eneo lipi? Eneo ambalo una mzigo nalo sometimes ndio eneo la wito wako. Musa kabla hajakomboa wana wa Israeli, Musa alikuwa na mzigo wa ukombozi. Maandiko yanasema kwamba siku moja Musa akaenda kuwatembelea jamaa zake, akakutana wanapigana ndugu, akawaamua. Alivyoamua, no, alikutana wanapigana, mmoja anampiga Misri, anampiga Mwebrania. Kutoka sura ya pili, somea hapa.
Toka sura ya pili mstari wa 11 Wa 12 nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Mpaka 12. Ndio.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea nduguze,
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka endea ndugu zake Musa,
akatazama mizigo yao,
akatazama mizigo yao, shida zao,
akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
akamwona Misri anapiga Mwisraeli,
Basi akatazama huku na huku,
akaangalia kushoto na kulia,
na alipoona ya kuwa hapana mtu,
alipoona hakuna mtu anamtizama, akampiga Misri
akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Akamuua, akamficha ndani ya mchanga. Bwana asifiwe. Kwa Musa tayari hajaitwa, lakini passion yake ni kusaidia wana wa Israeli, ni kusaidia jamaa zake. Siku ya pili maandiko yanasema akarudi tena akakuta wanagombana, Mwebrania na Mwebrania, sasa anagombana ndugu, akawatenganisha ndugu, nyie ni ndugu, hamhitaji kugombana. Akamwambia unataka kuniua kama ile Misri ulimuua jana? Musa akajua amejulikana, akatoroka. Lakini una passion ya Musa ilikuwa ni kwa ajili ya kutetea wana wa Israeli, kuwaongoza. Miaka 40 baadaye Mungu anamtuma anamwambia, nenda kawasaidia wana wa Israeli wakomboe. Tayari Musa alikuwa ashakuwa na passion ya hilo eneo. Tayari kuna mzigo alikuwa nao Musa. Issue is alifanya kabla ya wakati, alienda kabla ya muda.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa.